Mioyo ya watu inahitaji faraja, na kila mtu ana aina ya watu ambao kuna aina ya mtu ambaye unamhitaji. Kwa mfano Dudubaya mkorofi, yani hiyo haina haja ya maombi wala mna maombi ya kumfanya kuyafanya kwa Dudubaya awe mstaarabu. Dudubaya mkorofi tu. Wastara anasemaje? Nataka mtu wa aina ile. So umeona hiyo statement. Kwa kama anataka mtu wa aina ile, maana yake anataka mwanaume mkorofi. Kwa hiyo sitegemei Wastara aje kuniambia IPM nifanyie maombi Dudubaya nataka awe mpole. Ametaka mtu wa aina ile. Hivyo wako wanawake wanataka mwanaume mfupi, wako wanawake wanataka mwanaume mrefu, wako wanawake wanataka mwanaume mpole, yani mpole. Unajua kuna wale aina wanaume yani hawataki shari, wapole.
Kwa hiyo namshukuru Wastara kwa kunipoint mimi kwamba ni right person kwake kuwa boyfriend wake na kuwa mme wake. Watu wengi waliodumu kwenye mahusiano, ndoa zao zikaenda miaka 10 na kuendelea, wanaachana wanarudiana, wanaachana wanamisiana, wanapigana, wanaachana wanarudiana. Ni wale, hicho chote kinachochewa na urafiki kwanza, ndio msingi wa mahusiano kudumu, alafu ndio yanakuja mambo ya mapenzi kitandani.
Sisi hatuambie tu ukumbi ni wapi, tuchangie haraka wasije wakabadilika. Sasa maana uchumba wa siku hizi nao.
Nitamchumbia, nitafunga naye ndoa, nahitaji watoto. Nikiwa nimekaa hapa napenda watoto mimi. Ndio maana Yesu Kristo alisema watoto wote njooni kwangu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, nilifanya mahojiano na dada yangu Wastara kuhusu maisha anayoishi, mambo ya upweke, hana mwenzake, yani hana hata mwanaume wa kumfariji. Inafika usiku Wastara yuko peke yake, lakini pia na ile hali yake ile ya kuumauma hapa na pale. Alizungumza kwamba kuna muda kiukweli upweke unamtesa sana, na akasema kwamba kuna kipindi miaka kadhaa iliyopita alikuwa anatamani ampate mwanaume jasiri kama Dudubaya, kwa sababu Dudubaya anajiamini sana. Sasa Wastara anasema kwamba kiukweli
Huyu Dudubaya huyu, nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa chapa, tikisa shauri huyu Dudubaya.
Huyu Konki Master.
Sawa sawa, nipe story.
Umeona bwana. Sasa Wastara akasema kwamba huwa anapenda mwanaume jasiri kama Dudubaya, kwa sababu hata mkienda sehemu ikitokea labda kuna hitilafu imetokea pale, basi mwanaume anasimama kiukweli, anaonyesha mabavu yake pale. Nikapiga story na Dudubaya akasema kwamba kiukweli, akasema kwamba nampenda mwanamke pambanaji kama Wastara, na Wastara akasema kwamba kiukweli mnapokuwa mnakutana wote mlishapita kwenye mahusiano na wote mpo single, sasa mnakutana sasa pale, maana yake kwamba wote mnajua mlikosea wapi kwenye mahusiano. Kwa hiyo Konki Master na Wastara huenda mambo yakawa ni mazuri. Nikasema nipate bwana kwako mtumishi wa Mungu, unaonaje hii?
Sasa Dudubaya yeye amefurahi au amekasirika?
Afurahi sana Konki.
Basi kama amefurahi Dudubaya mimi na nipinge. Mimi napenda watu wafurahi. Mimi napenda watu waunganike. Mimi sipendi bad news. Mimi napenda good news. Hiyo ni good news. Kama wanataka kukutana wafunge ndoa ni jambo jema. Mimi naomba niwe wa kwanza kupewa kadi bwana. Nataka nichangie mchango mkubwa kabisa. Kwa nawapongeza. Kama wanahitaji kukutana wafunge ndoa ni jambo la heshima. Jambo la heshima sana. Dudubaya ni mtu mzima, Wastara pia ni mtu mzima. Kwa hiyo wakikaa pamoja basi wanafanya vitu vya maana tu, na mimi itakuwa nzuri. Kwa nawapongeza kwa hilo.
Ulishawahi kutafakari kwamba mahusiano ya watu ambao walikuwa wapo single japo walishapita kwenye mahusiano, wakikutana hali inakuwaje, ama kuna mabadiliko yanaweza yakatokea?
Ni makubaliano tu, moyo unabadilika. Alafu kitu ambacho watu wengi wakijui, mioyo ya watu inahitaji faraja. Mioyo ya watu inahitaji faraja, na kila mtu ana aina ya watu ambao kuna aina ya mtu ambaye unamhitaji. Kwa mfano Dudubaya mkorofi, yani hiyo haina haja ya maombi wala mna maombi ya kumfanya kuyafanya kwa Dudubaya awe mstaarabu. Dudubaya mkorofi tu.
Wastara anasemaje? Nataka mtu wa aina ile. So umeona hiyo statement. Kwa kama anataka mtu wa aina ile, maana yake anataka mwanaume mkorofi. Kwa hiyo sitegemei Wastara aje kuniambia IPM nifanyie maombi Dudubaya nataka awe mpole. Ametaka mtu wa aina ile. Hivyo wako wanawake wanataka mwanaume mfupi, wako wanawake wanataka mwanaume mrefu, wako wanawake wanataka mwanaume mpole, yani mpole. Unajua kuna wale aina wanaume yani hawataki shari, wapole, yani hivyo. Sasa kama ametaka mwanaume wa namna hiyo, basi ni jambo jema, amepata kitu chake sasa anachokihitaji. Kwa hiyo sisi hatuambie tu ukumbi ni wapi, tuchangie haraka wasije wakabadilika sasa, maana uchumba wa siku hizi nao unaweza ukashangaa kabla tukio halijatokea maamuzi mengine yamefanyika magumu.
Unapoona baadhi ya wanaume wana tabia ya kubagua watoto, kwa mfano unakuta mwanaume anaingia kwenye ndoa na mke fulani na mwanamke ambaye alizaa watoto nje. Yaani mwanaume unamuoa mwanamke unakuta ana watoto, lakini wewe mwanaume unaanza kubagua kwamba bwana, mimi nataka watoto wangu mwenyewe, tutafute mtoto wetu, hao uliozaa nao mimi siwataki. Huyu mwanaume wa aina hii unaweza ukamchukuliaje?
Kuna wanaume wa aina tatu. Kuna mwanaume wa kwanza hataki mtoto wa mtu, yaani huyu hataki kabisa mtoto wa mtu, yeye anataka watoto wake tu. Hawa ndo wale ambao hata ukimwambia bwana yule ni ex wangu, ananuna mwaka mzima, yaani alitamani akukute wewe tu. Mwanaume wa pili mnafiki, anakubali kuishi na wewe na watoto wako ambao kakuta nao, lakini mnafiki. Utamjua tu tabia zake za unafiki. Alafu watatu ana accept. Watatu hata akikukuta na watoto watano, akikukuta na watoto saba, yeye anakupenda wewe na watoto wako. Kwa lazima kabla hujaingia kwenye hilo gurudumu umsome kwanza huyu mwanaume kujua ni wa aina gani kati ya hao watatu. Ni mnafiki, ni huyu ambaye hataki kabisa, au ni huyu ambaye yeye yuko tayari kukupenda wewe na watoto wako. Na kuna njia za kufanya ili kuweza kumjua. La kwanza unamuuliza, bwana mimi nina 1 2 3. Unamuona ukiongea naye swala anakosa amani, linamkosesha raha. Yaani unaona kwa sababu hiyo kitu haina unafiki, una react tu hapo hapo. Yani la pili unaweza ukampima ukampa mtoto wako, ambaye bwana namba mpeleke shule. Unampa ada, yani unamchukua mtoto wako unampa hela ya ada, alafu unampa huyo mwanaume unataka kuishi naye, alafu aende naye akamlipia ada shule kama baba.
Kama baba.
Sasa unaona hizo namna ambavyo atakuwa na react na ule mtoto. Unaweza ukampima tukacheke tena mwalimu, bwana hebu angalia anavyokuja, ongea yake, speech yake, anampresent vipi? Bwana mtoto wa fulani wewe nimemleta hapa amenituma. Kumetumwa.
Maelezo yanaanza
Basi umepigwa. Unajua huyu ni aina ya yule. Lakini mtu akifika pale anamchukua kwanza, ukimwambia swala la kwanza, wewe unakuwa umwambii swala la shule, yeye ndo anakuwa anakumbusha, alo, mtoto ameenda shule, afu anakuwa na style kama anataka kumbadi hivi, anataka wewe wake yani. Unaona bwana, anamchukua mtoto, yani umwambii namba twende tukatembee, anamchukua mtoto anaenda kutembea naye, akija anampakia kwenye pikipiki anaondoka naye, yani anamtengenezea mazingira ya kuzoeana naye kama baba. Basi jua huyu anaweza kaishi na watoto wako kama watoto wake. Yeah. Kwa hiyo hizo njia tatu lazima uzisome. Sasa namna ya kuzisoma hapahitaji haraka sasa. Sasa wanawake wetu hawa dada zetu pupa ndio inawakosti. Sababu huwezi kusoma hizo tabia kwa siku moja au wiki moja. Lazima umpe distance alafu unamsoma. Yes.
Wewe kama mtumishi wa Mungu, unapoona kijana wa kiume anasema kwamba wewe binti, wewe Hadija, siwezi kukuoa, nataka tujuane kwanza. Hii kujuana kwanza, mtumishi, huwa unahisi kujuana hii ikoje?
Kwa zamani ilikuwa ni tabia, ila siku hizi wanataka kula. Yawa, huu ni wewe vijana wetu hawa. Unacheka. Wanataka kula kwanza afu ndo baadaye anaoa. Sasa ndio dunia tuliyopo. Ndio dunia tuliyopo. Bikira amebaki Mama Maria tu mwenyewe. Kwa hiyo lazima tukubaliane na hizo hali. Kwa hiyo yani jamaa anamwambia bwana, mimi niko tayari kukuoa lakini nipe mzigo kwanza. Akionyesha misimamo mikali, jamaa anamwacha kwa sababu Wengi wao kwanza, lakini pia ni nzuri kwa sababu wengi wao unajua sasa huyu alikuwa hataki kunioa kwa sababu kikubwa mwanamke tu awe msafi. Mwanamke atakiwa kuzingatia usafi. Hataki kunuka kambare. Hicho ndio kipimo cha kumpima mwanamke ambaye hajavua nguo. Kwa sababu mimi peke yangu nilimuoa mke wangu kwa sababu moja ya sababu ni usafi pia. Unakaa naye hivi anuki mdomo. Sasa mtoto wa kike unanuka mdomo, sasa wewe mtoto wa kike au mlinzi wa soko? Jasho, shombo zile. Wanawake wengine wanawaangusha wanawake wenzao. Wachafu wachafu sana. Chupi sasa unarowekaje chupi? Mtoto wa kike unaroweka chupi. Kwa hiyo kuna vitu mama IPM ndio maana ameandaa kongamano hili la tarehe 31 mwezi wa kwanza, na washauri wanawake mje. Wote unaonisikiliza njoo kwenye hili kongamano, ni muhimu sana. Litaanza saa 6 kamili mchana, kutakuwa na chakula free kabisa, hamna kiingilio. Ukifika mbali pale Mbuyuni, chukua pikipiki, mwambie naenda kwa IPM, mama IPM atakuwepo hapa na kukaribisha, na usipange kukosa. Ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu wanawake wajue. Uchafu hautakiwi kabisa. Wanapoteza quality na value kwa sababu ya uchafu. Mwanamke ukishakuwa mchafu tu huvutii. Na wanakuwaga wabishi kweli. Na mimi mwanaume siwezi nikaja kwako nikakwambia kapige mswaki. Kwa hapa tunanuka, chupi yako hujafua. Siwezi kuambia hivyo, mimi nitakuacha. Sasa mimi nina mikosi. Dada mmoja alikuja hapa kaokoka, lakini dada, mimi nina mikosi baba, naomba niombee. Nikamwangalia alivyovaa, kwanza anuka mdomo. Naongea naye tu hivi ananuka mdomo, hajapiga mswaki. Meno ya njano kama ile timu. Kamwangalia nywele zenyewe hajatengeneza, likitambaa la ajabu ajabu, kavaa guo lirefu yani. Unajua ukiwa hujaolewa lazima ukae kama mtu anayetaka kuolewa. Pendeza. Usivae manguo kama baba yako, kama bibi yako, kama mama yako. Vaa nguo kama mwanamke. Kuna nguo za usichana, sio kukaa uchi, ila nguo za usichana. Pendeza. Kwa hiyo kaambia mwanangu, mimi sina maombi ya kukuombea hivyo ulivyo. Kwa hiyo ikabidi niingie sasa kwenye zoezi la kumfundisha. Nikamwambia la kwanza, ukiamka asubuhi, kabla sijaanza kuombea, piga mswaki. Piga mswaki, meno yatakata yawe masafi, sugua ulimi. Ukimaliza kusugua ulimi, kuna dawa. Unasukutua ile dawa. Ukishasukutua ile dawa unaitema. Unakaa dakika 5 tena unachukua tena ile dawa unaingiza mdomoni, unaiacha. Inaua bacteria wote kwenye ulimi. Ukimaliza dakika 5 unaitema, afu ndo unatoka. Ikifika saa 6 kamili sugua tena ulimi. Paka deodorant kwenye kwapa. Oga vizuri. Fua nguo zako za ndani. Alafu baada ya mwezi mmoja uje nikuombee. Siku 3 tu kanikaja, baba tayari Mungu amefanya. Amefanyaje? Nimepata mwanaume ananiambia hajawahi kuniona wakati yuko pale pale mtaani. Kama unaona. Watu walikuwa wanaona bibi. Hajawahi kukuona, alikuwa anakuona, lakini sasa ulivyokuwa umejiweka. Kwa umejiweka kizee mwanangu, ungekufa bila kuolewa. Asante Yesu. Ambia so Yesu ni akili yako, funguka tu.
Kuna muda unaweza ukaona ufanikiwi, kumbe ni wewe.
Wewe mwenyewe ulivyojiweka tu. Lazima ubadilike. Unapokwenda mbele za watu, watu wanakuangalia. Sisi tumefundishwa ile somo kwenye chuo cha Biblia homiletics. Lazima unapotokea hivi watu wanakupokea wewe kabla ya kuongea. Yaani kabla ya kudeliver unachotaka kudeliver, watu wanakupokea kwanza wewe. Sasa unaendaje kwa hao unaotaka wakupokee kama wanaanza kukupokea wewe muonekano wako? Kwa ni muhimu sana hilo.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.